Seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amejipata mashakani baada ya wanachama wa chama cha KANU na mbunge wa Moiben Silas Tiren kumshutumu kwa madai kwamba alivunjia heshima familia ya rais mstaafu Daniel Arap Moi. Sasa wamemtaka Murkomen kuomba msamaha kwa kuingiza familia hiyo katika masuala ambayo hayana msingi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Sisi tumetafuta appointment kuenda kuona mzee Moi ni ngumu, kwa sababu kijana yake anapima wewe kuona kama uko loyal kwake ndiye akupeleke huko ama asikupeleke.
Matamshi ya Seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kudai kwamba seneta wa Baringo Gideon Moi ndiye kizuizi kwa viongozi wa Rift Valley kumwona rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi yamezua joto la siasa katika bonde la Ufa. Mbunge wa Moiben Silas Tiren na wanachama wa KANU wamemshutumu Murkomen kwa kutoiheshimu familia ya mzee Moi na badala yake kutia siasa mchakato mzima.
So mimi nataka nichukue nafasi hii pia kuuliza Murkomen, sababu mimi nasikia Murkomen jana anasema mimi nalialia. Yeye vile vile jana alilia sana, anataka kuona former President Moi. Alilia sana na kusema anataka mimi nimtafutie nafasi aende aone.
Mambo ya Gideon kusimama kuwa rais, watu wanasimama, hata mimi nikitaka, so long as you are above 18, hata wewe Murkomen ukitaka.
Aidha walimtaka Murkomen kumwomba msamaha rais mstaafu Daniel Moi kwa kutumia jina lake visivyo.
Sasa ukipata Gideon mwambie mimi nimeomba appointment, tunataka tu kuona second president, hatuna haja na baba yake, tunataka kuona second president, tumwambie asante kwa kazi ulifanya na kumwambia Mungu akubariki, tuone ya kwamba ako kwa afya mzuri, kwa sababu we have good manners as leaders ya watu ya Kalenjin. Hiyo ndio nakuomba tu unisaidie ndugu yangu, itanisaidia kazi yangu itakuwa rahisi.
Wakati tutapatana na yeye tumueleze kweli ukweli kwa ni nini anataka.
Hali kadhalika wakulima mjini Eldoret wamewalaumu Seneta Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mbunge wa Soy Caleb Kositany kwa madai ya kuingiza azma ya naibu wa rais William Ruto kuwania urais mwaka 2022.
Kama Senator Murkomen yeye ni mkulima, hiyo muda yote hatujaimuona hapa, na kama yeye anasikia uchungu ya mkulima na alichaguliwa na wakulima. Wakulima.
Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.